Mwambaje wasomi? Karibuni katika kitengo kingine ambacho tutajitosa katika kujua misamiati ya Kiswahili. Tuanze. Moja, miradi. Miradi ni shughuli za kuleta maendeleo. Miradi ni shughuli za kuleta maendeleo. Mbili, weledi. Weledi ni wataalam. Wataalamu au mabingwa. Tatu, hinikiza. Hinikiza ni jaa kote au enea. Nne, porojo. Porojo ni mazungumzo ya kupitisha wakati. Mazungumzo ya kupitisha wakati ni porojo, kwa jina jingine soga. Tano, degree. Degree ni shahada ya elimu ya juu kama vile ya chuo kikuu. Sita, majungu. Majungu ni vitina, chuki, wivu au kijicho. Saba, ndongenono. Hizi ni pesa nyingi. Jina jingine tunaweza sema ngwenje lukuki. Nane, nuksi. Nuksi ni balaa au mkosi. Hebo. Hili ni tamko la kuonyesha mshangao. Unaona tumetia alama ya mshangao pale. Ehe. 10, upepo mwanana. Huu ni upepo safi wenye hewa ya kuburudisha. Upepo safi wenye hewa ya kuburudisha tutasema ni upepo mwanana. Mbanzoka ni peremende ya sadarusi ya kutafuna. Vionja ni shani au maajabu au vituko. 13, mahuluti. Huu ni mchanganyiko au aina mbalimbali. 14, usanii. Usanii ni ufundi au utaalamu. Utaalamu. 15, chekwa chekwa. Maana yake ni kwa wingi, vitu kwa wingi, mzo mzo au kemkem. 16, tuna neno kamwe. Kamwe maana yake ni hasilani au habadani. Wakati mwingine tunasema habadani katani. Habadani katani. Asilani pale ni kukataa kamwe au katu. 17, tuna minzungu ambayo ni miujiza au mazingaombwe. 18, maslahi ni manufaa au mahitaji au faida. Maslahi ni manufaa, kwa jina jingine ni mahitaji au faida. 19, watahiniwa. Hawa ni wanaofanya mitihani. Wanaofanya mitihani tunawaita watahiniwa. Sawa sawa. 20, tuna muhadhara. Muhadhara ni hotuba ya kitaalamu au hotuba ya mafunzo. Tutasema mhadhara au muhadhara. 21, simanzi. Simanzi ni majonzi au huzuni au masikitiko. 22, yanayomsibu. Maana yake ni yanayomfika au yanayompata. Mfano katika sentensi tuseme yanayomsibu yanashtua sana. Yanayomsibu ni yanayomfika au yanayompata. 23, tuna neno gongo. Gongo. Gongo ni pombe kali na haramu. Kwa jina jingine ni chang'aa. Chang'aa ni pombe kali na haramu ni gongo. 24, tuna neno jinai. Jinai ni uhalifu wa kuvunja sheria za nchi. Uhalifu wa kuvunja sheria za nchi ni jinai. 25, menu. Menu ni orodha ya vitu viuzwavyo pamoja na bei zao. Orodha ya vitu viuzwavyo pamoja na bei zao. Sana sana hii tunaipata kwenye mikahawa au hotelini. 26, tuna neno misaragambo. Misaragambo ni kazi ya kujitolea za ushirikiano. Kazi za kujitolea za ushirikiano tutasema ni misaragambo. 27, kumbukizi. Kumbukizi ni mambo ya kumbukwayo. Mambo ya kumbukwayo au kumbukumbu tutaita kumbukizi. 28, tuna neno kigenzo. Kigenzo ni kipimo cha kulinganishia au kiwango fulani. Kipimo cha kulinganishia au kiwango ni kigezo. 29, ujima. Ujima ni umoja au ushirikiano. Ujima, tuna ujima huku kwetu, maana yake tuna umoja au ushirikiano. 30, washikadau. Washikadau ni viongozi wa shughuli za idara fulani. Viongozi wa shughuli za idara fulani tutawaita washikadau au wadau. Natumai umejifunza msamiati wetu wa siku ya leo, na kila mara najua unajiongezea msamiati utakaokuwa unautumia unapozungumza au unapoelezea jambo. Kama umepata video hii ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, upende video zangu. Nitakusihi pia uweze kunitumia ujumbe mfupi au video nyingine ambayo ungetaka niwatumie hapa. Asanteni sana kwa walio subscribe tayari, wanaopenda, wanaoniandikia ujumbe na wanaotumia wengine waweze kusoma pamoja nami. Hadi wakati mwingine, kwa heri.